Mwakilishi wa Kike katika kaunti ya Migori Daktari Pamela Odhiambo ameitaka serikali kuu na wadau wa elimu kufikiria kwa kina faida na hasara za kuhamisha usimamizi wa sekta ya elimu kwa serikali za kaunti. Akizungumza katika kongamano la wadau wa elimu lililofanyika katika kituo cha walimu cha Migori TTC, Daktari Odhiambo alisisitiza kuwa elimu ni sekta maalum inayopaswa kushughulikiwa kwa tahadhari kubwa.
Ni kongamano lililowaleta pamoja wadau wa elimu. Aliyekuwa Mwakilishi wa Kike Dkt. Pamela Odhiambo ameitaka serikali kuu na wadau wa elimu kufikiria kwa kina kabla ya kuhamishia usimamizi wa sekta ya elimu kwa serikali za kaunti.
If education was to be devolved, I think at this point the question would be, what are the benefits of doing this? What would be the demerits of doing this? Before we rush to decisions and then say, oh, this is bad, this is good. The mess that we are giving as an example in the health sector at the county level, let us talk straight to our governors and our policymakers at the county level.
Akionya dhidi ya maamuzi ya haraka ambayo yanaweza kuathiri vibaya mfumo wa elimu, amezitaka serikali za kaunti kushirikiana na Wizara ya Elimu kutatua changamoto zinazoibuka na kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata usaidizi unaostahili.
But now, I would want to invite all and sundry to think and brainstorm objectively about this issue. I am aware that those who are in the education sector, especially the teachers, are feeling like, yeah, this education, if it is devolved, then we are finished. The elephant in the house is leadership at the county government level that will take cognizance of the central role that they are supposed to play, as opposed to just doing mediocre work of going to funerals. As at now, I would want to invite all and sundry to think and brainstorm object.
Ameitaka serikali kuu kuzingatia zaidi kuboresha sekta ya elimu, haswa kwa kushughulikia malalamiko ya walimu ili kuepusha kuvuruga utekelezaji wa mtaala wa CBC.
I think all governors, you should make sure that you partner with the education sector. And before we point accusing fingers at TSC, we can also empower our teachers at our level here and see to it that they are able to deliver. Are we aware that they don't have labs? Are we aware that they don't have proper classrooms? Are we aware that our children are lacking some little fees so that they are missing lessons? These are the kind of things that the governors need to address. And then, whether devolved or national, education should function and should function well. An idea like this needs a thought. It needs a reasoning. It needs a debate. It needs looking at it very widely to see the merits and the demerits.
Sebastian Maria, Undugu TV.